Inakuwaje ndugu mtazamaji ambaye unanitazama kwa time hii hapa. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuweza kupiga mastori kibao ya kiujanja kuhusiana na lifestyle yetu sisi wa Tanzania. Lakini good news ni kwamba leo bana, katika pitapita zangu nimekuja kukutana na mtaalamu ambaye nilipopata nafasi ya kusikia story yake nikasema hata hebu ngoja kwanza niweze kukusogezea mwananzengo na wewe pia uweze kufahamu. Huyu alikuwa pembeni yangu hapa ni Disheva. Pengine labda kwa wale ambao wanamfuatilia vizuri kwenye mitandao ya Instagram watakuwa wanamfahamu. Mshikaji bana anafanya kazi ya kunyoa, lakini sio kunyoa ili mradi kunyoa, yani mkono anao, na ndio maana hata mastaa mbalimbali kutokea hapa Bongo wakihitaji kung'aa, wakina JUX, sijui Chino, kina Nedi, yani wakitaka kushine lazima wapite kwa mtaalam. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tusogee mpaka kwake tuweze kupiga naye mastori kibao, atuweze pia kutupa madini kuhusiana na kazi ya kunyoa. Inakuwaje brother?
Kama kawaida mkuu.
Unyama ni mwingi bana, sio kinyonge, naona kuna vitu vimekaa pahala pake.
Mnyama ni mwingi sana kutosha. Yes, unajua kawaida lazima tuendane na kile tunachokifanya. Yes.
Bana, so far hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Shukuru sana, shukuru sana. Tunajaribu kufanya kwa ukubwa ili watu nao wazidi kupenda kile tunachokifanya. Tuna inspire vijana wengine pia waamini hiki tunachokifanya. Ni kazi kama kazi zingine. Yeah, so that's why tunajitahidi kufanya hivyo. Yeah.
Kama nilivyosema miaka ya nyuma kidogo bana, unajua watu kazi ya kunyoa walikuwa sometime yani wanaichukulia poa. Unajua ukienda ukitoa bukujero lako pale, unatoka tu, lakini sasa hivi imeonekana ni kitu ambacho watu wanakichukulia serious sana. Mimi ningependa kufahamu kwa upande wako umeanza kufanya hii kazi ya kunyoa na muda gani mpaka sasa?
Mimi nimeanza kufanya rasmi kabisa mwaka 2011. 2010 nilikuwa najifunza. 2011 nikaanza game rasmi. Yeah. Kwa almost miaka kadhaa. Yeah.
Na mpaka sasa kuna mafanikio yote ambayo umeyapata kutokana na hii kazi ya kunyoa, mafanikio ambayo yani wewe mwenyewe ukikaa unajivunia nayo?
Mafanikio ni mengi sana bro. Tushafanya vitu vingi. Tushafanya vitu vingi. Tushanunua magari, tushasafiri, tushaenda nchi za watu kwa sababu ya kazi hizi. Umeelewa? Tumepata majina pia, watu kutuamini. Kwa mafanikio ni mengi, japokuwa vitu vingine sio vya kuzungumzika, ila mafanikio ni mengi. Wewe mwenyewe ukiona unaona kabisa sasa hivi game la kunyoa limechange. Vinyozi sasa hivi vinyozi wako makini, wanapoa, wana hela, umeelewa, wanaendesha magari. Kwa hiyo ukiangalia hivyo.
Na nimeona hata pale kwenye Instagram bio yako umeandika pale International Barber, alafu tukaweka bendera kama za nchi kama tano hivi. Ni nchi gani ambayo ulishai kwenda kwa sababu ya kazi ya kunyoa?
Yeah. Zile bendera nilizoweka kwenye bio ni bendera za nchi tofauti tofauti ambazo mimi nimeshawahi kufika. Kuna bendera ya China, kuna bendera ya India, umeona? Ni nchi ambazo mimi nishafika. Umeona? Kwa Shanghai wapi, ni nchi ambazo nishafika kupitia kazi hii. Na kinachonipeleka kule mimi ni kazi hii ya kunyoa. Yeah, so bado tunaendelea kupambana tuende na nchi tofauti zingine. Tukienda nchi zingine pia tutaweka bendera nyingine pale. Ila kwa sasa hivi zilizopo pale ndo nchi ambazo mimi nimekanyaga. Yeah, nimefika na nimefanya kazi India, China. Yes.
Ukisema hivyo unaenda kwa sababu ya kunyoa, pengine labda mtazamaji anaweza akafikiria ni booking, yani mtu anapiga bwana mimi niko China njoo ninyoe, ama inakuwaje?
Of course wengine wanafanya booking. Unajua sasa hivi Watanzania wengi wao wapo nchi za nje na wanapenda vitu vizuri, unajua. Na pia ukiangalia nchi za wenzetu huko, kuna baadhi ya nchi hazina vinyozi wazuri. So sometimes kunakuwa kuna matukio labda wana issue zao muhimu na wanahitaji kupendeza, unajua. Lakini kwa nchi kama China nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi kabisa office. Nilikuwa na office pale. Kama miaka miwili hivi China pale nimekaa. Yes.
Na mpaka sasa ofisi ipo ama tuliifunga?
Ofisi ipo, ila sasa mimi nipo Tanzania pia kwa sababu ya unajua zile ni nchi za wenzetu, sio kwetu kule. Tunaishi kwa visa. Kwa hiyo sometimes visa zikizingua tunarudi nyumbani kuchukua visa nyingine, tunarudi. Ofisi bado ipo, kuna vijana kule wapo wengine waliotoka hapa hapa Tanzania, mimi nimewaacha kule. Unaelewa?
Kwa ofisi bado ipo, inafanya kazi. Hivyo. Yaani kule wapo vijana lakini kama nipo mimi. Yeah.
Na kwa mwaka unaenda mara ngapi labda? Kwa sababu najua kama una ofisi lazima utakuwa unahakikisha vitu vinakaa fresh na nini.
Inategemeana, nimekuambia, kulingana na mimi mara nyingi nikienda huwa nakaa mpaka visa yangu iishe. Yaani kama ni visa yangu ya mwaka, nitakaa mwaka mzima. Ikiisha nitarudi, nikirudi huku nako ni nyumbani kwa sababu na familia, watoto nini, wazazi. So inanibidi nirudi, nije nitulie pia, angalia michakato mingine kwa sababu huku nako pananihitaji. Huku nako pananihitaji kama unavyoona. Kwa hiyo inanibidi pia niwepo. Kwa sasa hivi hapa nadhani mwezi wa 4 nitakuwa tena Guangzhou pale. Tutakinukisha kama kawaida. Kama kawaida.
Naweza kusema kwamba kazi ya kunyoa inakuingizia kipato kiasi kwamba utamani kufanya kazi nyingine yoyote au kujihusisha na biashara nyingine yoyote tofauti na kunyoa.
Kwa sasa hivi mimi hakuna biashara ambayo naifikiria. Ni zaidi ya kwamba nahitaji tu kukuza biashara yangu. Umeelewa? Kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine. Umeelewa? Inahitaji tu akili na ubunifu mwingi. Ni kazi, hii ni kazi kubwa sana ndugu yangu. Yaani sio kama zamani jinsi watu walivyokuwa wanaichukulia. Yaani sasa hivi tukizungumzia game la kunyoa, tunazungumzia vinyozi wanaingiza hela unajua kuliko hata kuna watu wanalipwa mishahara hawafiki.
Kabisa, ya mwisho wa mwezi ile.
Hawafiki. Tunalipa kodi unajua. Tunalipa TRA, mabango hayo unaona yanalipiwa, TRA wanatutambua. Kwa hiyo zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo ukiona hivyo sasa hivi maana yake ni biashara ambayo inatambulika kila mtu na inaheshimika. Yeah, so kwa sasa hivi sifikirii kufanya biashara tofauti na kunyoa. Yaani hii ni kazi ambayo mimi nimeilia kiapo mpaka nihakikishe imenifikisha mbali napotaka. Yeah. Mfano mimi na mpango wa kuwa tajiri mkubwa sana kupitia kazi hii ya kunyoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi sifikirii kufanya kazi nyingine tofauti na hii. Na enjoy yani. Kwanza ni kitu ambacho nakifanya napenda, na enjoy nikiwa nanyoa yani kwa na vibe tofauti na nikiwa nafanya vitu vingine. Nishajaribu kufanya vitu tofauti lakini naona sio, ni tofauti na hiki ninachokifanya. So hiki ninachokifanya ni bora na sifikirii kufanya kingine tofauti na hiki.
Na so far wakati natembelea Instagram account yako nimeona wasanii mbalimbali wamepita hapa. Kina JUX, Chino, Nedi, wengine mpaka South Africa unajua bana wamepita hapa kwa ajili ya kujiweka sawa. Nataka kufahamu mtu wako wa kwanza maarufu kumnyoa alikuwa ni nani? Na ilikuwaje kuwaje mpaka akakuamini akakuachia kichwa chake? Eh bwana, mimi nipendezeshe.
Mtu wangu wa kwanza kabisa maarufu. Mimi mtu wangu wa kwanza kabisa maarufu kumnyoa ni JUX. JUX. Na nilianza kumnyoa hapa hapa. Na sema watu wengi hawajawahi kuonaga matukio mengi ya zamani, ila ukishuka chini kwenye peji yangu yapo. Ila kama hizi zinazoonekana sasa hivi ni matukio tulioyafanya China. Nilimnyoa China. Kwa ndo watu wengi wameona, ila yapo matukio mengi ambayo nimeanza kumnyoa JUX muda mrefu. Yeah. Yes.
Kwa ni sawa tukisema kama ni kinyozi wake ambaye ni official kabisa au tukiweka hivyo tutakuwa tumeenda mbali zaidi?
Ni kinyozi ambaye ananiamini, akinihitaji tunafanya kazi. Yeah, ila wapo wengine ambao wanaamini anafanya nao kazi. Ila pia mimi ni kinyozi anayeniamini tunafanya kazi ikihitajika. Hizi kazi tu. Yeah.
Na mlikutana mwaka gani? Mama amesema kitambo, yaani kitambo.
So kitambo hivyo ni kama mimi na JUX tumekutana 2020. Nimeanza kumjua 2020. Yes, 2020. Mwanzo hata mimi nimetoka kwenye mikono ya watu, so ni watu walinidirect hivi na hivi. Ndo sababu ya kumjua na kufanya kazi. Na hata na China pia alivyokuja ni kwa sababu tayari ananitambua na uwezo wangu anautambua, that's why tukafanya kazi. Yes.
Na mlikutana yani wewe ulikuwa China kabla yake ama ilikuwaje mpaka mkaa wote China?
Kwa kipindi alichokuja alinikuta mimi China, ila JUX ni mtu ambaye amesoma China. So China yeye ni mwenyeji. Ila mimi nilienda baadaye, so ila kwa kipindi kile alinikuta na alikuwa anahitaji service ya kunyoa, na kwa sababu ananifahamu tukalink up nini, nikamtokea hotelini kwake kufanya kazi. Tukafanya na tukashoot na vitu kibao.
Miongoni mwa kitu ambacho watu wanazungumza kwa sisi wanaume washikaji bana, ni ngumu sana kumwamini kinyozi, yani mpaka umpe kichwa chako kutengeneza. Na kuna sometime kuna wale wateja wanakuwa wakorofi bana, mbona hapa hivi, mbona hivi. Katika hawa mastaa ambao mashabiki wanawafahamu, ni yupi ambaye kidogo ana utata utata kwenye kunyoa, yani mpaka ukimaliza kunyoa unaona hapa kweli kazi ipo?
Sijawahi kuona utata wa msanii yoyote kwenye swala la kumnyoa, labda na anko wangu mmoja, anko wangu mmoja, Anko Chino. Unajua Chino ni, si unajua ni dancer, umeona? Kwa hiyo sio mtu wa kutulia, unajua yaani anko wangu, Anko Chino ukimnyoa, lazima yani hapa na pale, sio mtu wa kutulia, lakini sio msumbufu, yani kwamba labda eti ana hapa hivi, hapa umenikosea, ni kulingana, sio mtu wa kupenda kukaa sehemu moja. Kwa hiyo sijawahi kukutana na changamoto ya mtu ya msanii kuniambia hapa hivi usumbufu huo, sijawahi kukutana hapa, si umekosea, sijawahi kukutana na huo usumbufu. Ya vitu vya kawaida tu.
Na vipi kuhusiana na bei? Hivi wasanii pia nao tuna treat kwa kuwapa bei zile zile ambazo customer yote kawaida akija anapewa, au wasanii kidogo kuna bei yao VIP?
Wasanii bei zao ni VIP bro. Wasanii bei zao ni VIP. Msanii akija hapa hawezi kuja kwa kulipa sana na mteja. Unajua eh? Yeah, kwa sababu wao wanalinda brandi zao. So akilipa bei kama ni pungufu inakuwa kama kashusha misingi. Wasanii wanaishi kwenye misingi yao, kwa hiyo pia na wanajua si tunatafuta, umeelewa? Kama kwa sababu wao wamehangaika, wamestruggle na wanajua na sisi pia tuna struggle, tunapigana, umeelewa? Kwa hiyo wanalipa pesa nyingi tu.
Unaweza ukashare labda kiasi kikubwa ambacho ulishawahi kupewa na msanii kutokana na kunyoa yani?
Hapana, hilo vinabaki siri za kambi. Yeah, lakini wanalipa pesa nyingi.
Kwenye hii kazi ya kunyoa so far nikikuangalia ni kijana. Yaani sidhani kama sasa nitakuwa nakosea. Kwenye 35 hatujafika.
Basi sijafika bado. Sijafika. Bado.
Na unatamani ile game la kunyoa sasa kiujumla ukilitazama wewe ndani ya miaka 5 ulifika sehemu gani?
Mi so siri, mimi najiona mbali sana. Ukiachana na hapa nilipo, najiona mbali na ile game pia naliona mbali sana kulingana na kazi ambazo tunafanya sasa hivi. Yaani mimi natarajia miaka 5 mbele, yaani vinyozi tu tunazungumziwa kwenye maswala mengi mengine, unaelewa? Kama watu wengine wanavyozungumzwa, unaelewa? Kwa sababu ukiangalia hata nyuma kulikuwa hakuna vitu kama hivi interview, unaelewa? Kwa haiko hivyo. Lakini sasa hivi tunatambulika, kazi zinaenda, unaelewa? Kwa hiyo tutatarajia tuwe mbali sana kimafanikio, mbali sana kimafanikio. Yeah.
Vinyozi wa sasa hivi bana, mmoja wa tofauti ambao upo wa vinyozi wa zamani na sasa hivi. Sasa hivi kinyozi anaweza kutumia almost hata dakika 45 kukunyoa. Lakini zamani ilikuwa ya dakika 10 imeisha. Ni ipi siri ya kuchukua muda mrefu kwenye kumnyoa mtu? Ni kuhakikisha usahihi ama kuna kingine?
Siri ni kuhakikisha kwamba kuna usahihi, kufanya kazi kwa ubora zaidi, umeelewa? Mteja aridhike, na wewe mwenyewe macho yako yajiridhishe kwamba hapa nimefanya kazi nzuri. Unajua ukifanya kazi kwa haraka hauwezi kufanya kitu kizuri, umeona? Kwa sababu kama ulivyozungumza, ulivyoniuliza swala la kwamba swala la kuaminiana kunyoa, endapo utafanya kazi rough, tayari unamkosa mteja. So unafanyaje kazi kwa ubora vizuri? Ni lazima utake time, angalie wapi kuna makosa, wapi nisahihishe, hivyo. Lakini ukifanya kazi haraka haraka lazima uharibu. Lazima uharibu. Hilo tu, sio kwamba kuna nyingine, ni kufanya kazi kwa ubora na kazi iwe bora zaidi, iwe nzuri, ionekane. Yes.
Kuipenda kazi yako.
Penda kazi yako.
Sasa swali lingine kidogo hili la kimiayusho miayusho. Unanyoa wanawake au wanaume? Yaani wote wanawake na wanaume ama?
Mimi nanyoa aina wote ya jinsia.
Na kila age, awe mtoto, awe mwanamke, sio awe babu, awe na mimi nanyoa watu wote. Hakuna aina ya mtu ambaye mimi nachagua. Wote mimi nanyoa.
Na wanakujaga pia hata mke wa mtu yani anakuja kunyoa.
Anakuja mke wa mtu, kwani asije kunyoa? Kama anahitaji huduma ya kunyoa atafanyaje? Mume wake hawezi kumnyoa, lazima aende saluni. Umeelewa? Kwa hiyo anakuja.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna kesi nyingi waga zinatokeaga za kuwa na vinyozi ambao wananyoa watu watoto sana. Yaani wake za watu akienda kunyoa, yani kwa namna fulani hapo hapo ndo mnatumia fursa hiyo. Ni kweli hiyo issue ipo au pia kwa upande wako ushakutana na changamoto labda umemnyoa mke wa mtu alafu ikawa so?
Sasa hizo ni tabia za mtu. Hizo ni tabia za mtu. Kama amekuja mteja, unajua kwanza anapokuja mteja inabidi umuheshimu. Ukianza kumletea vitu kama hivyo, cha kwanza unaharibu biashara, unaharibu kazi. Umeelewa? Lakini hiyo ni tabia ya mtu. Ukiona mtu ana deal na mke wa mtu, kwanza wewe si unajua mke wa mtu ni sumu. Na kama mke wa mtu ni sumu, lazima mimi naogopa sana mke wa mtu. Umeelewa? Mimi na mke unajua. Kwa mimi naogopa mke wa mtu. Mimi mtu tu nikimkuta na mke wangu, yani balaa lake zito. Yani balaa lake ni zito. Kwa hiyo mimi naheshimu sana mke wa mtu. Na mke wa mtu akija hapa kunyoa, mimi nachofanya ni kujali kile ambacho kimemleta na mimi nachotakiwa kufanya. So natakiwa nimnyoe, apendeze, aende kwenye mambo yake. So kama ataanza kudili na mke wa mtu, manake hata hapa ofisini patakuwa pachungu, hapataingilika wateja. Sababu watu wataogopa kwamba da, ile saluni ile ina sifa mbaya, wake zetu wakienda watu wanapita nao. Kwa hiyo inakuwa sio sifa nzuri kwenye kazi. Na sisi lengo ni kwamba unajua mpaka unaona wateja wanaingia, kuna nidhamu ambazo zipo, kuna misingi ambayo ipo tumejiwekea. Hatuwezi kudili na mke wa mtu kabisa. Yaani swala la mke wa mtu, wawe mtu kama ana mke wake anahitaji kunyoa, asiogope kumleta. Umeelewa? Ila endapo utaona hizo tabia sehemu yoyote unapofika zipo, mimi binafsi nakushauri achana napo. Kwa nini mtu atembee na, kwa nini mtu atongoze mkeo? Kwa nini? Ukiwa kama mwanaume wewe unakubali mke wako achukuliwe? Kesi nzito bro. Yaani hata hadi kwa Mungu ni dhambi. Mke wa mtu inabidi aheshimiwe. Yeah.
Ni celebrity gani hapa Bongo ambaye unatamani kufanya naye kazi ya kumnyoa? Yaani mnyoe, yani unatamani siku zote, yani akupe nafasi tu umnyoe apendeze.
Hapa Bongo.
Hapa Bongo, tuanze Bongo alafu tutaje na Mambele pia.
Hapa Bongo. Sababu ukiangalia wengi nimeshafanya nao kazi. Mtu pekee ambaye mimi kwa kipindi hiki natamani nifanye naye kazi ni Diamond Nasibu. Ndo mtu ambaye nadhani nimembakiza kufanya naye kazi. Na pia na imani itatokea siku tutafanya kazi, kwa sababu mimi huwa naishi kwa imani. Mimi naishi kwa imani kwamba yani kesho litatokea, sio linaweza, kitatokea kitu fulani. Kesho mimi nitakuwa tajiri. Kesho mimi nitafanya kazi na mtu fulani. Na mara nyingi mimi yani ndoto zangu zinatimiaga. Chochote nachokiamini sasa hivi huwa kinatimia. Sijawahi kufeli juu ya hilo. Nashukuru Mungu juu ya hilo. Yaani chochote nachokitaka, nachokiomba huwa kinafanikiwa na kinakuwa. Yes. Na ndio maana hata nilipoamua mimi niwe kinyozi wa namna hii, niliweza hilo. That's why tuko hapa tunafanya hivi. Bila kuwa hivyo, sidhani hata kama sasa hivi tungekutana tukafanya interview. Yeah,
Kwa Tanzania, kwa mbele.
mbele mimi natamani kufanya kazi na wote. Wasanii wote. Hata hapa Tanzania, yani yoyote ambaye sijawahi kufanya naye kazi natamani kufanya naye. Yoyote ambao wapo, sio kwamba nimefanya kazi na wote. Wapo ambao sijawahi kufanya nao kazi na nawish Mungu anisaidie. Imani itakuwa itatoka, ila kwa mbele huko mimi natamani nifanye na yoyote tu.
Nigeria pale.
Yani yoyote ambaye yupo kwenye game, yani yoyote mimi natamani nifanye naye kazi. Sina ambaye namchagua. Yeah.
Bana, so far hongera sana mwanangu. Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo. Je, sasa hivi kuna madogo wengi ambao labda ndio wamemaliza chuo, unajua Wanategemea ajira tupo, yani waajiriwe, japokuwa sio vibaya, lakini wanategemea ajira, waingie huko mwisho wa mwezi wapate chao. Lakini kwa namna ambavyo umeelezea ni kwamba unaingiza hela zaidi ya mwajiriwa, ambapo tuki approximate bwana, kuajiriwa wengi wao hapa mishahara yao inachezaga 700,000, milioni, yani haizidigi sana hapo. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba tunaingiza zaidi ya
Unataka kuletea mambo makubwa hapa. Of course vinyozi sasa hivi wanaingiza hela. Yaani sio kitu cha kudanganya kwa sababu vitu vinaonekana. Vinyozi wanaonekana, wanaishi hivyo vizuri nini na nini. Unajua? Kwa hiyo hilo tusilizungumzie sana kwa sababu
basi tuwashauri tu madogo ambao wanatamani na wao wanataka kunyoa, kwa sababu ni brother sasa hivi.
mimi kitu ambacho naweza nikawashauri, wasiogope hii kazi. Unajua labda nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mimi kipindi naanza hii kazi, mimi hata wazazi wangu walikuwa waamini, walikuwa wanajua mimi nafanya, yani ni kama nacheza. Nachokifanya kwamba yani sio kazi. Wao walikuwa wanaamini sio kazi. Lakini siku zilivyozidi kwenda wakaamini kumbe hii ni kazi. Umeona? Kwa hiyo hata wao wasiogope kujifunza hii kazi. Hii ni kazi kama kazi nyingine, tena inaweza ikawa ni kazi bora kuliko. Umeelewa? Kuliko. Kwa hiyo wasiogope, wajifunze, waongeze talent, unajua? Sababu kwanza hii ni talent.
Kunyoa ni kipaji kumbe.
Bro. Ukiachana kujifunza tu, yani lazima iwe talent. Kwa sababu unaweza ukajifunza na bado ukawa unafanya vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni kipaji pia. Umeelewa? Kwa hiyo wasiogope kuingia kwenye hili game. Umeona? Hili game sasa hivi lenyewe ni kama mziki tunavyouona.
Kila mtu ni kinyozi
Kila mtu ni kinyozi, na ili uweze kuwa kinyozi bora lazima ufanye vitu vizuri vya tofauti. Umeelewa? Vinyozi ukiangalia sasa hivi ni wengi sana. Lakini mpaka upate nafasi ya watu kukutambua, kukufata ulipo, ngumu bro. Mimi nimekaa, mfano nilikaa kipindi hiki nilikaa China miaka 2. Kumbuka nina wateja huku Tanzania. Umeelewa? Na kuna vinyozi wengi na walikuwa wananyolewa. Lakini nimerudi bado niko nao. Si unanielewa? Bado niko nao. Miaka 2 ni mingi sana. Kulinda mteja ni kazi ngumu sana. Yaani kazi ngumu sana. Yaani ukiona umeondoka sehemu na bado ukarudi upo kwenye nafasi yako, I say, usijichukulie kawaida. Mimi sijawahi kujichukulia wa kawaida mwanangu. Sijawahi kujichukulia wa kawaida. Mimi najichukuliaga mkubwa sana. Yaani mkubwa sana.
kwenye game la kunyoa.
Game la kunyoa. Yaani mimi ni mkubwa sana.
Na hata pia nimeona page yako ni mtu fulani low key, yani sio mtu mbombo mbombo.
Unajua vitu vingine havitakiwi kuwa vinaenda. Unajua hapo zamani tushakuwa tuna mbwembwe nyingi. Wakati kuna umri fulani tulishakuwa na mbwembwe nyingi nini. So sasa hivi tunaishi hivyo sababu
Fulani yule na Mose Iyobo wale wametoka mbali.
huyo mtu ananijua sana.
Huyo mtu akaniambia bwana, ukifika wewe kwenye fanya interview afu mwambie oya, wewe na Mose Iyobo mna historia gani? Kipindi hicho WCB ndo ile.
Unajua hapo zamani wakati mimi nimeanza kunyoa 2011 nimekwambia rasmi. Sasa nilianzia Moshi. Moshi. So nilivyokuja Dar, mi Dar nilikuja kwa ajili ya kutafuta. So nikawa najimix na vitu vingi, nilikuwa naimba, nikaacha, nikawa naigiza, nikaacha, umeelewa? Kwa hiyo nishajimix kwenye vitu vingi. Sasa mimi na Moze tulikutana kwenye, kuna tangazo moja la Diamond tulifanya la Diamond Karanga, kama wakumbuka kipindi cha sio ilikuwa mwaka 2017 hivi nadhani, yes.
Ile anaenda na kuta wazee dukani wamekaa kaa nini.
Yeah, wakawa wanapekecha zile karanga na nini. Kwa hiyo mimi nilifanya lile tangazo pia, nimo kwenye lile tangazo. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni mwanzo wa kukutana na Moze. Lakini pia sababu ya kuwa kwenye lile tangazo tulikuwa tunamsupport Diamond. Yaani mimi zamani nilikuwa naitwaga Young Paul Msafi. Zamani nilikuwa naitwa Young Paul Msafi. Kwa hiyo nilianziaga mule, hata kufahamiana na watu pia nadhani kulianzia mule, hata watu wengi walipokuja kujua mimi, kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa hawajui kama mimi nanyoa. Ila nilikuwa nanyoa. Lakini baadaye ndo kumbe mwanangu wewe, kumbe unafanya hiki, unafanya hiki.
Kwa hiyo tukawa tunazidi kukutana hivyo hivyo. Nadhani ndo mwanzo pia wa kujuana na watu hawa maarufu maarufu. Lakini mimi na Moze, yani yeye mwenyewe nadhani hivi juzi kati ndo niliposti picha fulani hivi nikiwa naye kwenye bajaji hivi, yeye kakaa huku mimi nimekaa hivi. Nadhani yeye aliona ndo akakumbuka hicho kitu. Ila nadhani ni mtu ambaye pia alikuwa alishanisahau. Umeelewa? Ila ni muda sana Moze nafahamiana. Yeah. Hata Diamond muda bro, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilikuwa namkubali. Nilikuwa namkubali, nilikuwa namsupport, nilikuwa namaliza bando langu unajua kwa sababu ya Diamond. Yeah.
Hata mlivyokutana kwenye Diamond Karanga nini tangazo mpata time ya kuongea nini au ndio ilikuwa kwenye set mtu busy?
Unajua Diamond hapo ni wa moto. Unajua Diamond toka ametoka aje kupoa. Kwa hiyo Diamond ni wa moto, sio kwamba eti tunamudu, tunamheshimu. Tulikuwa tunamheshimu na tulikuwa tunamheshimu kifupi. Kwa hiyo sio mtu ambaye unaweza ukamuingia bwana hivi na hivi. Yani hiyo haiko hivyo. Hiyo ni kitu ambayo tulikuwa tunafuata misingi. Wasanii nimekwambia wanaishi kwenye misingi. Huwezi ukamuingia. Unaona hata sasa hivi ninavyokuambia kuhusu hawa wasanii akina Chino, sio akina nani hao, unaona kina Jux, kina Nedi, sio kina nani. Yaani si kama ni watu ambao tunataka kuamudu sana. Tunaheshimu nafasi zao na wao wanaheshimu nafasi yangu. Umeelewa? Kwa hiyo si kama ni watu eti na waamudu naweza nikamwambia kitu chochote kibaya au nini. Ila ni washikaji zangu. Yeah. So tunaheshimiana. Yeah. Kwa hiyo Moze mbali sana. Nimemfahamu muda.
Bana, thanks for your time mwanangu. Labda kuna swali lolote ambalo unatamani nikuulize kuhusiana na masuala ya kunyoa afu sijakuuliza?
Kuhusiana na swala la kunyoa.
Au pengine labda ungetaka Watanzania wajue kuhusiana na kitu cha kunyoa.
Unajua mimi sio mtu wa mambo mengi, lakini mimi nachopenda tu kwa labda niwaombe tu wa Tanzania, au sio?
So mtu wa kuongea sana.
Kwa sababu sisi ni vijana tunatafuta. Si kama tumejipata sana, ila tunaelekea kujipata, na kujipata kwetu tutajipataje? Wao kutusapoti, kuendelea kutuamini. Unajua kuna changamoto ipo tu sometimes ya watu wazima, si unajua. Wanakuwaga watu amini, wengine wanatuona labda na nywele zetu hizi, wanatuona sisi ni vijana wale. Hapana, sisi tunafanya kazi na mtu yoyote, so waendelee kutuamini, waendelee kutusapoti. Umeona bwana, kama sasa hivi nilipo niko Tanzania hapa, mimi nipo Sinza Mori hapa. Unaona, ofisi yetu hii JK Barber Shop. Waje waendelee kutusapoti, umeona, wasiogope, au ambao wanahofia wake zao, wasiogope, waje watusapoti tu, kwa sababu hatuwezi kufika bila wao. Bila hatuwezi kufika, so tunahitaji support zao. Hivyo tu.
Bana, shukran sana brother na thanks for your time.
Nashukuru pia bwana. Mimi nashukuru sana. Nashukuru pia kwa kuheshimu kile ambacho nakifanya. Hope Mungu awatangulie.
Endelea kusomana zaidi.
Endelea kusomana, ila na appreciate sana kwa kile ambacho mmeona mimi nakifanya mpaka tuko hapa. Hope tutaendelea kuwa familia zaidi na zaidi, tutaendelea kusapotiana. Hivyo ndo maisha sisi vijana. Hatuwezi kuishi bila kusapotiana, of course.